So unaona kama sahii mi hata unitukane design unataka aje about disability yangu.
Hiyo ndio kitu nimesikia ukisema mara mingi mpaka lazima nikuulize. Kuna such assholes, especially in Kenya?
Si,
Because naweza assume I find like the white society inakuaga a little bit heartless. Naonaga watu hiyo wanabuliana, you don't have this, you don't have this. Kenya pia tunayo ujinga.
Sana sana.
Yeah.
Na unajua shida ya ile nimeona sana hapa mtaani ni shida ile nimeona hapa mtaani na hata Wakenya wale wako Brito ni once kitu imetupwa kwa internet, unaona, trust me, wale watu watajaribu kumake hiyo kitu ikuwe ni worse than the way it looks.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si ati ni mastranger, ni wale watu wanakujua. Wale watu wanakujua ndo watachocha mtu, enda online uandike hii kitu kuhusu ujamaa ama enda
Kuzwaga inamuudhi.
but watu wanasahau mimi relationship yangu, whether ni chali whether ni dem, haujui relationship yangu na huyu mtu ilikuwaje. So ukiona huyu mtu akinitukana online ama akisema huyu msee ako na certain behavior ama ako hivi ama ako hivi, we hujui relationship nilikuwa na hao watu.
Yeah.
Juu mimi huambia hata nikiona kitu iko online ama kitu imetupwa huko kunihusu, mi husema hakuna mahali mtu wowote ule utapatana naye atasema Devi hakunisaidia.
Yeah.
Whether iwe ni dem, whether iwe ni chali, hakuna mtu atasema uchali hakunishikilia mkono. Na mimi kitu sisemagi na sipendagi kusema ni sipendagi kusema kitu nimefanyia mtu.
Yeah.
Mi naichukuliaga hiyo ndo journey ya life. Na lazima ni respect ile kitu nilifanya ilitoka kwa roho yangu. Juu mimi nikigrow nianze kufanya hizi vitu za kuwekea mamchuma niingie British Army. Kumbuka mimi sikuwa na ile design ya ati mtu ananipenda. Mimi journey yangu na believe hakuna mtu ashainipenda, whether ni dem ama ni chali.
Yeah.
Mtu wote ule anakuja kwa life yangu anaona ni nini nitagain kutoka kwa huyu chali, but in the pretense of the name love.
Yeah.
Unaona? Na hiyo ndo kitu society sahii tuna fight nayo na tuna deal nayo kila siku. Mi kuna mtu akiniona huku nje atasema, hey, Devi, ni kama situation fulani, chali fulani alikuja jo akaniambia, Devi ni aje? Niachie jo, niko udu. Nikamwambia, hey, mzee, mavi wetu wamejaa tao na mnawachotea.
Yeah.
Unajua chali alinijibu aje? Ananiambia, Devi sare, we ni kiwete wa majuu.
Yeah. Oh. Yeah, I understand.
Unaona? Lakini huyu mtu hajui process ile imenifanya ama imenimake
Mm.
Uko in that situation.
Mm.
ndo nifike hapa mali niko, hata mentally tu.
Mm. Mm.
Umecheki? But unapata kuna watu wako hivyo tena wabaya sana jo.
Yeah.
Wabaya. Lakini at the end of the day mimi naambiaga tu God, unajua roho yangu, wale watu wananimezea fiti.
Mm. Yeah.
Juu unajua watu pia wanaona mimi kwanza, especially mimi, journey yangu ya military na hizi vitu nimepitia, hata wife yangu kuna vitu mob sana sikumwambia.
Mm. Mm. Yeah.
Wale watu nishakuwa associated nao mpaka sahi kuna vitu hawajui.
Mm. Mm. Mm.
Wataona zile vitu mimi ndawaambia zile vitu nataka kusema, but vitu mob siongeleagi out of respect ya mabeste zangu wale tulikuwa nao hiyo journey, that they've either committed suicide through the war zone experience ama zile vitu nimeona.
Yeah. Mm. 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 Mm.
So society iko hivyo. Kuna wale watu disability kwao wanaichukulia, yani wanakuenjoy tena ile serious na wanakumock ile deadly.
Mm. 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 'Cause unajua kuna ile joke light, ile it's not meant to hurt you, na kuna ile iko meant to hurt you.
Yes.
'Cause I think kunafaa kuwa na hiyo difference. Nacheki.
Yeah.
'Cause even like one of the reasons why nabonga juu ya hiyo ni niko sure kuna iko nini fan fulani saizi maybe itakuwa ametake offense na vile nilikuenjoy, afadhali kulose mguu kushinda kaguu. I hope hauku get offended na hiyo.
Hiyo kwanza mi umenifurahisha mbaya.
Yeah, 'cause kuna wase huwaga hivyo wale I notice that for like kwa msee ungelose hiyo, you lose what makes you a man to a certain level, unajua.
Wacha hata hivyo, torture ni tofauti.
Mm. Yeah.
Mentally torture ni tofauti.
Mm, mm.
Unajua?
Mm.
Physical mguu sawa.
Yeah.
Juu mi nimeona niko na mabeste zangu hawana anything, mawife wameenda, mademu wameenda, yani
Mm. Mm, mm. Yeah.
hawajui mali wanaweza feel au ni wanaume.
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni a very sad situation. Alafu sasa now in hindsight, sijui kama mko allowed kubonga juu ya hii, the fact that hakukuwa na weapons of mass destruction in Iraq na hakukuwa na weapons of mass destruction in Afghanistan, what do you feel about your war?
Yote ilikuwa ni worthless. Hatungefaa kukuwa huko in the first place. Unaona? No matter ule atafikiria vile anataka kufikiria, but hatukuwa tuna deserve kwenda Iraq ama Afghanistan ama hiyo conflict yote tumekuwa nayo. Hatukuwa tuna deserve. Hatukuwa tuna, mi niko na views tofauti sana. Mi nakumbuka siku moja, wacha nikuchapie story fulani. Niliulizaga mdosi wangu, tuna dunini hapa Afghan? Tuna dunini hapa? Wewe unajua mdosi wangu, a whole captain, aliniangalia akaniuliza, "Davy, hiyo ni swali pia mi nimejiuliza for a long time. Tuna do nini hapa?" Na huo mdosi aliniambia, "David, tukitoka hii tour, hii deployment, sitaki story ya jeshi tena." So ukiangalia kama sai, for example, si Mataliban wametake over Afghan?
Yeah.
Niambie watu wangapi wamedie, watu wangapi wamelose mabuda, maanko?
A whole 360.
Kabisa.
Back to the starting point.
Back to the starting point.
So the whole war was useless.
Useless. Na ukumbuke Marussians pia walikuanga huko.
Yeah. Alafu Russians wakiwa huko Taliban walitrainiwa na US, sindio?
Na wakati
That's why they were even good at war. Sijua hivyo?
I didn't know.
Yeah, walitrainiwa na US. That's why they are good. That's why unasema like hata huwezi compare Taliban na Iraq. So unasema Taliban ni a whole other level.
Talibans na Al-Qaidas ni two different extremist groups, but mimi sijai deal na watu werevu kama Mataliban. Wale watu jo ni noma, na huwezi jua who's who juu wote wako in civilian. Kuna wengine hata wanakuja juu tukiwa huko, unajua pia kuna ile part tuko na Afghan National Army kando yetu, Afghan National Police kando yetu. Hao ndo watu wanatuambia tu, yani tumesikia intel mali hapa. Na ukumbuke kuna Mataliban wako hapo.
Hapo.
Si tulikuwa na situation ujue, tukimalizaga patrol, tukifika kwa kambi, tuna clean weapons zetu, nini nini. Kuna situation jo mzee chali alingoja tu kila mtu ametoa weapons zao, wamedismantle nini, akaanza kuchapa watu.
Wameanza kuclean.
Ilibidi sasa chali fulani, huo chali juu alikuwa amesahau kitu kwa room yake, juu huwezi kosa kwenda na weapon. Weapon yako unaenda nao kila mahali, hata kwa choo. Sasa vile alirudi
Ndiye akamtandika, akawa safe.
ndo
Lakini bado mse alienda na watu kadhaa.
lakini damage ilikuwa, alikuwa shaenda na watu kadhaa. So huwezi jua nani ni nani. Alafu unajua hakuna kitu mbaya kama una fight enemy ujui ni nani, ama enemy uoni.
Na hiyo time sasa what security features mlianza? Bado mliendelea kuwa trust tu ama sasa mlianza?
Si, kila kitu risk tu.
Wow.
Kila kitu ni risk. Kwa sababu sasa unapata hata kuna wengine wako hapo wanapatiana tu details, vitu mna train, weapons mnatumia, vile mna move, unajua patrol yenyu, formation nini. So wanajua kila kitu jo.
Wow.
Wanajua kila kitu.
Hiyo ni riski jo.
Mbaya mbaya.
Oh, wow. Wow, buda umetupeleka jo. Umetupeleka through nini, but it's also ni poa at least you're able to talk about it, because more feel like talking about stuff pia usaidia instead of keeping it inside, ama inakuagaje?
Mi kwangu inaniaffectigi whether naiongelea ama siiongelei, bado inaniaffect the same way. Na ni kama tu vile nimesema, yani mpaka leo mi huonaga, mi huona psychiatrist bado.
It's a journey, yeah.
Kuna days hata naweza kosa kulala siku 2.
Yeah.
Unaona, kuna days na prefer kulala kama ni mchana juu usiku siwezi doze, unaona. So ni journey tu yani.
And with that, would you advise even someone to join the Kenya Army? After being in an army and after seeing all that death, destruction, what do you feel about the military in general and joining the military? Because it's necessary.
So mi husema, na I think hii kitu nishaisema before, kama uko na kitu ya kudu, kama uko na kitu ya kudu, kama uko na options za kitu ya kufanya kwa hii life, usiwahi join military.
Yeah.
Juu military utauziwa kitu
Yeah. Haiko.
kitu macho yako na masikio inataka kusikia. Ni kama sahii nikienda kukuuzia kitu, whether ni kiatu ama nguo, ndakuambia hii nguo ni original, mi kwa akili yangu najua ni fake.
Yeah.
Unaona? So military iko hivyo pia. So mi huadvisigi watu, kama uko na option ya kufanya kitu ingine, usijoin military. Lakini kama hauna option, na which najua hiyo ndo most of the cases hakunaga,
Yeah.
join military. Maanishi kitu ilinihapenia itakuhapenia, but we jua ukiingia military kuna kitu moja, ukienda deployment ama ukuwe military, ujue you'll never be the same for the rest of your life.
Yeah.
Utawahi kuwa the same. Hiyo ni kitu lazima utadeal nayo. Ukienda hizi madeployments, hizi deployments ni noma.
But don't you think maybe the deployments also to some degree matter where you're being deployed? Like Arab, can it get worse than Arabs? Because wale wasee wana roho ingine. Because hiyo roho, unajua kuna watu wata nini, inaitangwa nini? Watatulia. Like Africans, we are very brutal with each other. But as soon as wasee wameanza kufly huko juu na mandege na manini, I feel like tutatulia haraka kushinda Mwarabu.
Sana. Ndo mi nilikuwa nasema
Yeah.
sijai deal na, sijaiona watu
Yeah.
very very clever kama hizi ma extremist groups hizi, unajua. Na saa zingine ndo mi husema kama mi mabeste wengi wangu ni ma Muslim, unaona, na kulikuwanga na different perception.
Yeah.
Unaona, ukiona Muslim unasema because kitu imekuwa acted na ideology ya a small group of bad people, unasema una categorize hiyo group yote ni kama tu Christianity pia, kuna watu wako kwa hiyo umbrella na hao pia ndo mambo ingine.
Yeah. Wote. Yeah. Kuna kina Mashakahola. Yeah.
Iko na tu na vitu yani tu weird. So hiyo pia mimi kwangu ilikuwa pia ni ya process ya kugrow na kulearn, juu nilienda kwa unknown place.
Yeah.
Unajua we unaambiwa huyu ni enemy wako, na wewe hauwezi question kwa nini unaniambia huyu ni enemy wangu. Usha sign kwa hiyo red dotted line, unaona,
Yeah. Ule msana protect tu home kwake. Like
na interest zake.
Juka huku kam hakuna kitu, hatufight huko huko, mi niko hapa hatufight, lakini umekuja kwangu.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo element juu ya whatever. Damn.
So mimi kwangu jo, mi hata watu wengi mpaka wale wananiulizaga, "David jo, nataka kujoin British Army." Nitakuambia vitu kidogo zile mi nimepitia, but doesn't mean that it happen kwako, but at the same time nitakuambia
Jua hautarudi the same.
jua hii ndo kitu mtu asiwai kudanganya ati usiende uuziwe kitu si ukweli.
Yeah.
Lakini najua sahii life ni hard na saa decision mtu ana make siwezi mblame.
'Cause hiyo kitu imenikumbusha kitu moja. I don't know how true this is ama I was naive hiyo time, but wase wako States wanaweza tuambia hii kitu, but nakumbuka, if I'm not wrong, nakumbuka vile nilikuwa nimeishiaga majuu, tukitembea na huo mlami tulienda Times Square, na hapo around Times Square, if I'm not wrong, niliona kulikuwa na a military whatever recruitment whatever, na alikuwa anasema it's open to everyone, even foreigners. I remember seeing something close to that, and in my mind, 'cause sikuwa nimekaa chini na msekawe, na pia sikuwa nime, by that time sikuwa najua so much about PTSD ka saa hizi, because of course internet imetusaidia kulearn juu ya vitu. I remember thinking like, ah, hii ni kuwa opportunity poa from Kenya akikuja aende tu ajoin hapo military, 'cause tuna assume ni kama hii military ya Kenya ile mostly it's rosy. Kuna zile kidogo tuna deal na Alshabab, na wase wamedeal na Alshabab, they are never the same, unaona? Alafu kuna ama wadosi wako tu kwa ofisi. If you know you're not going to be in the office, usijaribu jo, sindio? Juu kwa ofisi at least unza deal nayo to some degree.
Lakini hata huyo mtu amekaa kwa ofisi, at some point amedeploy.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, juu inakuwaga Makapten, unajua hao makapten, malieutenant, hao ni watu wanaendanga a different school of training kuliko sisi masoja wa kawaida.
Yeah.
So at some point in their lives washa deploy.
Hata hapa Kenya can't corrupt kai?
Ya Kenya sijui.
Yeah, okay.
Siwezi ongelea Kenya juu Kenya mi sijui kabisa, but mi najua tushai train nao. Hizo times nimekuja Kenya hapo Nanyuki, Samburu, tumetrain pamoja, but hizo to go into deep details about Kenya, hiyo sijui. But ya Brito mi najua whether uwe ni captain, lieutenant, unajua kama ni time yako ya kudeploy, una deploy.
Yeah. 'Cause
Hata ile unapata kuna watu wengine wanaulizaga, "Devi, nasikiaga Waafrika ndo wanatupiwaga jo mbele." Hakunaga kitu kama hiyo.
Ni nyi wote.
Hakunaga kitu kama hiyo.
'Cause hiyo ilikuwa ina happen back in the days, ile siku za slavery US, tulikuwa natumia hizo manini za mablacks kwenda mbele. Ama pia nini si wanaitwa both Russia na Ukraine wanatumia mablacks mbele. Umesikia hiyo?
Hiyo nimesikia, but unajua mi kwangu, knowing the concept and being in a war zone, kumbuka kitu moja, bullet haijui kama we ni mweusi ama we ni mlami.
Yeah. Yeah.
Unaona, kuna watu mi nimeona wamedie in a very weird way. Unaona, very weird. Unaona, so ni ile design yani, mzee, hizo theories jo mi ukaa hivi hata nikisikia saa zingine, juu mi nakumbuka captain wetu, imagine leo anajitolea anasema, "Majamaa, mimi ndo ndakuwa Valon Man huko mbele."
Yeah. Valon ni nani?
Valon Man sasa ni, sijui kama ushaiona mamovie, kuna kitu moja masoja wanakuwaga wameshika hivi wakidetect ID, wanaiswing left to right hivo. Hiyo ndo so
Hiyo ni kifo ilikuwa inamuita ama?
unapata yani juu hiyo kitu ni exhausting.
Yeah.
Kumbuka unaweza fanya patrol kitu kama 50 meters, tuseme kama, let's say, wacha niongeze kitu kama 100 meters, na hiyo 100 meters inaweza kuchukua 1 hour 30 minutes ndo ufike kwa hiyo 100 meters.
Yeah.
Unaona, because each and every step una take lazima ukuwe careful, auwezi assume, lazima ukuwe careful na lazima hiyo ground ikuwe thoroughly searched, because each and every step you make you have to search.
Yeah. Yeah. Oh. But hapo sinaonyesha nini, like in the future wars unaoneka AI itasaidia like kuwa na tu robot tunarushwa kwa hizo noma, like kimbia na ukimbia unaona saidia.
But kumbuka pia robot inakontroliwa na binadamu, so robot pia inaweza miss, umeelewa?
Yeah.
So it's not something that ni kitu ati wanaweza jaribu kusema hivi.
Yeah. Oh, okay. 'Cause nilikuwa natry kuangalia the human element. 'Cause nini nilikuwa nasema, shida ya corruption ya Kenya vile nilikuwa naiangalia ni like if a rich kid joins the military, or at least from the outside looking in, mufeel ni kama hatapitishwa through what a normal Kenyan will go through. Like the normal Kenyan ule ametoka from nothing atakuwa na high probability of being sent to Somalia, being sent to Sierra Leone. Unajua these countries where you'll see things you're never supposed to see, compared to mtoi, yani 'cause mtoi wa mdosi anaweza even go through the ranks just through because of jina ya budake.
Yeah.
So naelewa, yani as a country pia tunakuaga na hizo the corruption element.
But hiyo ni the worst thing unaweza fanya juu, 'cause imagine mtoi kama huyo ameingia, yeye ana pass through the ranks, afuati the proper channel ya kuget hizi ranks, alafu wewe ndo uko in charge of a group of troops,
Yeah. Oh, okay.
unaelewa? Unaona ile damage inaweza cause, watu wangapi watadie because of your naivety, incompetence?
Incompetence and yeah.
Unaona watu wangapi jo watadie?
Yeah.
Ni wengi. That's why unaona Brito na Americans ama hizi countries zingine, hizi masuperpower, they take military very serious.
Yeah.
Huko jo huwezi miss kitu yoyote. Huko they take it yani each and everything by the book, unaona?
Okay.
Huko hakuna cha shortcut ati budako ni colonel, ati sasa ati wewe ukitaka kujoin British Army training utafanya kama vile DV anafanya.
Yeah.
Sisi wote tutapambana the same way, unaona?
Because even that can be the only thing that saves you.
Yeah.
The fact you may learn how to survive very whatever conditions.
Yep.
Na
Oh.
Prince Harry, si nilisikia pia Alikuwa ameparticipate in military.
Prince Harry pia alikuwaga, pia alifanya mapatrol kadhaa before wammezee.
Yeah.
Unajua Prince Harry huyo ni asset jo.
Oh.
So mataliban vile walijua huyo jamaa ako kwa ground, hata kupatrol na huyo jamaa ni noma kwa sababu
Kwa sasa unajua hata tukufe sisi wote as long as tumepata ufala moja. Sio hivyo? Oh.
So ilifika mahali ikakuwa ni so dangerous, ndo ikabidi ametoka akajoin RAF.
Atolee tu.
Sasa RAF akakuwa pilot. Sasa yeye fight yake ni huko juu, hakuna mtu ataona ile ndege iko huko juu ina cause destruction, waseme ule ni Prince Harry, hawatajua.
Oh. Uliwahi meet? Oh, okay.
Nishameet hata Prince William, nishameet hata Budao. Budao hata time niliumia alikuja hosi, hata tuka have a conversation kama 30 minutes hivi.
Oh.
Nishawameet wote wote.
So karibu meet Meghan Markle,
Meghan hapana, hiyo time hata Meghan Markle atakuwa kwa picture.
eh? Meghan Markle ako, so okay. Yeah, but
And do they sleep in the same conditions as you guys?
Kabisa.
akiwa hapo, yes, si prince, ndio?
Wapi huko wakiwa huko? Ah, ni the same na nyinyi. Ni the same kabisa na nyinyi.
Ni ka tent ama?
Inategemea ni ile kama unajua sana sana mkienda kuna place mkisema kama hii ndo base yenyu, inaweza kuwa ni shule maybe ya kitambo.
Oh, okay.
Yep.
Oh, okay. So, yeah, so asante Buda. Hii imekuwa like a very good lesson in najua, in war, I think, yani, the best unaweza learn from the outside looking in. I hope wase wame understand you the mental element. I think hiyo ni kitu moja ile si I don't think humans are designed to see that much death, ama?
Yeah. No one is ever designed to see much death in their lives.
So na nini, nashinda tu nikirudi hapa, the au mamedics pia si uchapwa na PTSD because also they have to do so much.
Yes. Hata wale wako madaktari wako tuseme kama place Afghan ile mali ukiumia unapelekwa na base yetu ilikuwa ni place inaitwa Combustion. Sa hiyo combustion hata hao madoctors wenyewe wale wana receive wale watu wameumia. Wewe unajua madoctors wanaona nini jo? Wanaona all sorts of injuries, gunshot wounds, unajua people being blown up. Unapata mtu anaona yani vitu zingine au pia wanakuwa affected vibaya.
Na vile si wanaga kwa movies ati the enemy pia mkiumiza the enemy bado waga mna msave.
Watreat. Yes, ni ukweli.
Hiyo ni true? So mko mnatandika kamwarabu fulani alafu mnambeba mnaenda naye?
Si not necessarily unasema ati ina happen in that way, ina happen tu vitofauti.
Yeah.
Ina happen vi different. But ukipata huko seme kama Taliban ameumia na is not a threat to you, unamtreat.
Oh. Alafu mnaenda naye, sindio? Niende afinywe kidogo.
Yep. Mnaenda na yeye.
Hizo siku si alikuwa nafinywa? No. Okay, sawa. So imekuwa ni episode 181.
Episode 181.
Yeah, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Asante sana jo, sindio?
Wazi, shukran jo.
Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.